Je, lini serikali itaongeza posho za wenyeviti wa vijiji, mitaa na madiwani?
Serikali inatambua kazi kubwa inayofanywa na waheshimiwa madiwani pamoja na wenyeviti wa mitaa na vijiji katika kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na halmashauri kuwa na uwezo mdogo wa mapato ya ndani kulipa waheshimiwa madiwani, serikali katika mwaka wa fedha 2021/22 ilianza kulipa posho kwa waheshimiwa madiwani katika halmashauri 168 kati ya 184 zilizopo kwa fedha kutoka serikali kuu. Mheshimiwa Naibu Spika, posho za waheshimiwa madiwani na wenyeviti bado hazikidhi mahitaji kutokana na halmashauri nyingi kutokuwa na uwezo wa kulipa kupitia mapato ya ndani. Aidha, serikali imeendelea kubuni vyanzo vya mapato ya ndani ya halmashauri ili hatimaye posho za waheshimiwa madiwani na wenyeviti wa vijiji na mitaa zilipwe kwa ufanisi zaidi. Asante.
Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwa nini serikali sasa isitoe mwongozo kwenye halmashauri zile ambazo zinaweza kuwa na mapato ya ziada wakajipangia viwango vya kulipana posho kulingana na shughuli zao na mapato yao, baada ya kuweka flat rate nchi nzima, wakati halmashauri zinatofautiana katika mapato yao na makusanyo? Lakini swali la pili, nimekuwa nikiulizwa mara kwa mara, serikali inasema halmashauri wanapaswa kurejesha 20% kwenda kwenye vijiji na ili kusaidia uendeshaji wa vijiji. Je, serikali ipo tayari kuleta takwimu humu bungeni kutuambia ni halmashauri gani ambayo imeshapeleka 20% kwenye vijiji? Kwa sababu tafiti inaonyesha hiyo kazi haijafanyika. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nimwahakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali ishatoa mwongozo kwamba katika malipo ya posho za wenyeviti wa vijiji na mitaa, halmashauri kulipa kulingana na uwezo wa mapato ya halmashauri. Na ndio maana malipo ya wenyeviti hawa yanatofautiana kulingana na uwezo wa halmashauri kutoka halmashauri moja kwenda nyingine, na tunaendelea kusisitiza kwamba wakurugenzi wa halmashauri kwenye bajeti zao kuhakikisha kwamba wanawalipa posho wenyeviti wa serikali za vijiji na mitaa, wakati serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuboresha malipo kwa ajili ya waheshimiwa madiwani. Lakini pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na takwimu za halmashauri ambazo zimepelekewa 20%, serikali iko tayari Mheshimiwa Spika, na nikitoka hapa nitahusiana na Mheshimiwa mbunge ili niweze kumshirikisha kwenye taarifa hizo ambazo serikali imewasilisha 20% katika vijiji vyetu. Asante.
Asante.